Kumbuka, unaporuhusu moyo wako kuachilia baadhi ya mambo yanayoendelea au matukio yanayoendelea kwenye maisha yako, basi utajitengeneza kuwa ni mtu bora wa thamani na asiye na presha hapa duniani. Mahusiano unayoyahitaji yawezekana hayajafanikiwa kutimia, na muda mwingine unakuwa unajiuliza, hivi kwa nini sikupata mpenzi mwenye sifa hizi? Kwa nini niliingia kwenye mahusiano nikiwa najua mpenzi wangu atakuwa hivi, lakini sasa hivi amebadilika kabisa, sio yule yule ambaye tulianzisha mapenzi. Limekuwa ni jambo ambalo sintofahamu, ambalo limekuwa likikuumiza kila siku ya Mungu, na ukijihukumu usiku na mchana kwamba yesi, nimeingia cha kike, yesi, sijapata mpenzi sahihi, yesi, hivi maisha yangu yatakuwaje? Lakini nataka nikwambie kwamba matokeo ya mahusiano yoyote hapa duniani unayoyahitaji ni kazi ya mikono yako mwenyewe. Ni kazi ya mikono yako mwenyewe kivipi? Kwamba kwa kila chochote kinachoendelea ndani ya mahusiano, kiwe ni negative, kiwe ni positive, ni wewe mwenyewe mwanadamu ambaye uko ndani ya mahusiano. Mpenzi wako ambaye unahitaji awe na sifa fulani, hatuweza kuwa na sifa fulani kama hatujua wazi kwamba yeye au wewe unahitaji kitu gani. Wapenzi wengi wamekuja kuathirika sana ndani ya mahusiano kwa sababu wamekuwa ni watu wasili wa kuficha mambo ambayo yanaumiza na hawayaweki wazi kwenye mapenzi. Ukiwa ni mtu ambaye unaumia, hauweki wazi, unateseka, hauweki wazi, unakuwa na changamoto, hauweki wazi, hakuna mpenzi yeyote ambaye atasoma fikra zako, mawazo yako, akili zako, fahamu zako bila wewe kuweka wazi. Ningeomba uwe ni mtu ambaye haufichi maumivu ndani ya moyo wako, haufichi changamoto zinazoendelea ndani ya moyo wako. Ukiwa ni mficha maradhi, siku zote mauti humuumbua. Ukiwa ni mtu ambaye unaficha maumivu moyoni mwako, hakuna hata siku moja utaweza kuponya maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi ni kitu ambacho kinauma usipojua mahesabu ya kuyakwepa. Na watu wanaoathirika ni wale watu wanaochukulia kila tukio ndani ya mahusiano kwa uzito mkubwa sana. Kumbuka, kwenye maisha ya mahusiano kuna vitu vya kupuuza, kuna vitu vya kutovipa uzito, hususan pale unapoaibishwa na mpenzi wako, hususan pale unapotukana na mpenzi wako, hususan pale usiposapotiwa, hususan pale usipotimiziwa zile haja zako muda mwingine, hususan pale muda mwingine unapopuuzwa. Ukiwa unashikilia kila kitu kwa uzito mkubwa sana, utaharibu ubongo wako, utaharibu maamuzi yako, lakini pia utaleta magonjwa na maradhi ndani ya maisha yako. Kumbuka, unaishi hapa duniani, unahitaji kuwa na furaha, unahitaji kuishi maisha ambayo hayana stress, unahitaji kuwa ni mtu huru ambaye mahusiano hayatakuwa ni mwiba, bali yatakuwa ni chanzo cha furaha. Na chanzo cha furaha ni wewe mwenyewe, wala sio mtu mwingine. Chanzo cha kuwa na afya njema ndani ya mahusiano, chanzo ni wewe. Usiwe ni mtu ambaye anahitaji sana kutoka kwa mpenzi wako na kuona kwamba yeye sasa mpenzi wako ndo atoe kila kitu, ahudumie kila kitu, na yeye ndo kila kitu kwako. Kumbuka, na wewe bado una mchango tena ambao ni mkubwa zaidi ya kutegemea kwa mpenzi wako. Sasa ndo maana ili upendwe, ili uthaminike, ili ukubalike, lazima kwanza anza kujipenda, kujikubali, kujithamini na kuonekana mtu bora. Ukifanya haya, na uhakika utalipwa kulingana na yale mambo ambayo umeyajenga kwenye maisha yako. Jenga fikra positive kwenye maisha yako, jenga mawazo chanya kwenye maisha yako, jenga hali ya uwezekano kwenye maisha yako, na kile kile unachokijenga ndio kitakachotokea kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano, yani Love Life Coach. Usisahau kusubscribe ili upate tiba ndani ya mahusiano yako. Usizidi kuteseka na mahusiano, bali uyatese mahusiano, ufurahi ndani ya mahusiano, na maisha yako yawe ya thamani ya kung'ara, na nyota yako ing'are, familia yenu ing'are, na mpenzi wako ang'are, na kila siku muwe ni wenye furaha, kwa sababu furaha ni uchaguzi wa kila mwanadamu hapa duniani.